Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa Bettina Anthony, ni mtoto wa mahali hapa. Amina. Na mimi nimesimama kumshukuru Mungu wa baba yangu Chazi. Nimemuona kwenye maisha yangu akinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwisho wa mwaka ule ulioisha 2023. Mtu wa Mungu alitamka neno moja akiniombea kwamba maisha yangu yabadilike na nyumbani kwangu pabadilike. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, mwanzo wa mwaka huu nimeona Mungu akinitendea yaliyo makuu. Mume wangu alipata hela na kwangu pamebadilika. Amina. Pia ilikuwa ni siku moja ya Mungu alipotoka kule alifika kaanza kucheka, nikamuulizaje unachekeshwa nini? Akaniambia nitakwambiaga tu kwa muda mwingine. Na mimi sikumfuatilia kumuuliza, nikanyamaza. Kwa baadaye siku zimeenda sana, ndo akaja akaniambia kwamba unakumbuka ile siku uliendaga kanisani Jumapili ya hivi na hivi. Nikasema nimeikumbuka. Alikuja rafiki yangu fulani, nikatenga chakula tukala, ndo alienda kuvisema kwamba umenitawala mimi sina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, sasa wewe walivyokuambia hivi ulichukua jukumu gani? Akasemaje, hasa mji wangu ni mji wangu na sheria za kwenye mji wangu haitakiwi mtu mwingine kuziingilia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hapa nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu ni mwema, kwa sababu ingelikuwa sio Mungu na yange yafuata ya ndugu zake akanichukia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, naendelea kumuona Mungu akinitetea na ninaendelea kumuona Mungu kwa kweli akiimarisha wokovu wangu na imani yangu pia. Amina. Huu mwaka umekuwa ni mwaka mwingine kabisa, naona nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 12. Kitu kama hicho, baba alikuwa amesafiri hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa usiku, nikaona katika ndoto kwamba ninapita kwenye njia, lakini hiyo njia niliyokuwa naipita kwa mbele, nilipozidi kwenda njia ikapotea. Nikaona ukuta tu, sioni pa kuelekea. Nikarudi nikawa naongea kimoyomoyo, haijalishi hii njia imezibwa, lakini inatafuta njia nyingine, upenyo mwingine nipenye. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita tena kwenye njia hiyo nyingine, hiyo njia tena kwa mbele ikapotea ile njia. Asifiwe. Ghafla nikaona ukuta pembeni yangu, ukuta kama huu, kiasi kwamba ukiwa ndani ukipanda kwa kule juu unaweza ukapita ukatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeupanda huo ukuta katika maono sasa ya ndoto, nikaupanda huo ukuta, ila nashuka kule kwa chini sasa kwamba nishuke, ninaona barabara nzuri. Hiyo barabara sasa nasikia mtu ananiambia, yani ukiifikia hiyo barabara unaenda kwenye mafanikio kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo nataka kushuka kwenye hiyo barabara, kwenye huo ukuta kwamba niende kwenye ile barabara, nikaona mbwa na paka zinanizuia kwenye hiyo njia kwamba nisiende kwenye ile barabara. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nachukua sasa maudongo kwenye huo ukuta, nikisema moto, yale maombo yananipisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nimetoka kwenye hayo maono, nikajua tayari hapa kuna vita, kuna maadui wananizuia kwenda kwenye njia ya baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaa na cha kushukuru Mungu, hiyo ibada ya Jumapili kwa waliokuwepo ilikuwa ni ibada yangu kabisa. Kwa sababu nakumbuka siku hiyo mtu wa Mungu alihubiri kwa njia ya simu. Lakini alipoanza kusema alipita mle mle, yani kana kwamba nimempigia simu nikamweleza kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Alipita mle mle, yani vile vile nilivyoyote ile ndoto, na yeye baba alifundisha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nakumbuka neno moja alisema, mgeukie jirani yako umwambie tunapita. Sidhani kama mliokuwepo mnaikumbuka hiyo ibada. Mtu wa Mungu alizungumza vile vile, yani vile vile kwamba haijalishi ni warefu, haijalishi ni wengi kiasi gani, lakini tunakwenda. Mliokuwepo na hisi mnaikumbuka hiyo ibada. Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Yani vile vile mtu wa Mungu alipokuwa anasema kwamba pita hapo hapo, upako wa kupita hapo hapo. Mimi yani nilikuwa naiona ile ndoto inanijia vile vile, kwa sababu niliona paka na mbwa wananizuia. Nikawa na baba alipokuwa anasema kwamba haijalishi ni warefu, pita hapo hapo, upako wa kupita hapo hapo. Nakumbuka nilikamatwa na nguvu ya ajabu ambayo kiasi kwamba nilijisahau, yani nikajisahau kwamba hapa niko wapi. Nguvu ilinisukuma kwenda chini, yani kiasi kwamba sikuweza kujitambua kabisa. Na ninamshukuru Mungu anayemtumia mtumishi wake kwa kweli kutufundisha mambo ambayo au kumfunulia mtu wa Mungu vile ambavyo mtu anaweza kuwa anapitia changamoto na hajamwambia, lakini mtu wa Mungu anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa urejesho, namshukuru Mungu wa baba yangu pia. Amina.
Kwa mwezi wa 3 mwaka huu unaoisha huu, wote tulikuwa.
Familia nzima, na huo ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa mauti. Haleluya! Kwa kweli namshukuru Mungu. Tulimpigia simu baba, alimpigia mume wangu, akamwelezea, akamwambia chota maji, akachota maji, baba akayaombea hayo maji, akatupa wote tukanywa. Walikuwa wakijua kwamba panavyokucha labda walalike msiba, lakini Mungu alinyosha mkono wake na kutusimamia na kutupigania. Bado ina jambo kubwa la kumshukuru Mungu akiwa akipigania maisha yangu pamoja na watoto wangu.
Amen.
Haleluya. Pia ninamshukuru.
Safi sana.
Ilikuwa siku moja nimelala katika ndoto. Nikaona yani jitu la ajabu kwa kweli.
Alieleweki.
Huku lina misri ya mnyama, ya mtu, ila huku lilikuwa lina misri ya ng'ombe. Lile jitu lilikuwa lina hasira kweli na mimi. Yaani nilikuwa katika eneo geni kabisa hilo eneo. Lilivyoniona lile jitu likaja linanifuata. Yaani lina hasira. Kadri linavyonisogelea mimi nikiachilia moto, linarudi nyuma, linayumba yumba. Tena linarudi tena, ninaachilia moto.
Lina yumba yumba hapo linarudi.
Tena linarudi. Niliomba, niliomba, hatimaye nikaliweza lile jitu likaanguka chini.
Likaenda moja kwa moja chini.
Likatokomea.
Safi.
Nilivyotoka katika ndoto nikauliza nini hii? Baadaye nikawa kama nakumbushwa hivi. Hii sio miungu waliokuwa wakiabudu upande wa mama yako. Ni kama ninaambiwa hivi. Mimi hiyo ilikaa kwenye akili. Nilikaa nalo. Baada ya kusafiri kuelekea huko nyumbani nikamuuliza mama, hivi mama, upande wenu walikuwa wakiabudu miungu ipi? Mbona nimeona hivi na hivi? Mama akaniambia hivi, haujakosea. Ni hivyo hivyo kabisa ulivyoona. Walikuwa wakiabudu kuna ling'ombe fulani. Hapo kweli lina paji, lina doa jeupe hapo kwenye paji la uso. Nikasema hilo jitu lina hasira kweli. Na msipotafuta Mungu litawamaliza. Akawa anasema hivi, ni kweli hujakosea. Maana hata ndugu zangu wengine wakienda ambao hawaamini Mungu wakienda kuangalia kwenye mambo yao wanaambiwa hivyo hivyo. Nikasema mimi huyo jitu lenu nimepambana nalo mpaka nikaliweza. Hiyo siku ikapita. Nimekaa tena nimelala siku moja, nikajikuta tena niko upande alikozaliwa mama. Niliona kikundi cha watu wengi wamekaa. Ila nilipofika tu hivi, baadhi ya wale wakuu wa pale wakaamka, wananisonta, wanasema hivi, wewe unatusumbua sana, unatuharibia mambo yetu sana. Tulishakwambia utuache, usitufuatilie. Mwingine akasema hivi, huyu hamumuwezi, labda kale kenzie. Maana sisi tulizaliwa wawili, labda kale kenzie. Aha, nikatoka kwenye ndoto nikasema ndio maana Doto anakaa anaugua mara kwa mara. Kumbe tayari uchawi unaendelea. Kwa kweli nilishughulika, nilivyotoka kwenye ndoto nilipambana, nilipiga, niliangusha hiyo mizimu. Kwa sehemu aliachiliwa.
Inaachia rohoni.
Yaani alikuwa hawezi hata kulima, sasa hivi analima huko aliko. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Na katika mahitaji yangu niliandika mahitaji 7. Lakini hitaji la mwisho Mungu ndo ametendea kazi. Niliandika tu hivi, Mungu amuokoe mume wangu. Na yale nilikuwa nikiomba yale mengine hayajajibiwa, ila hilo ndo limetendewa kazi. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Mpaka sasa wako salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka baba tamko la mwanzo wa mwaka alisema ni tamko la kuhama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami namshukuru Mungu, nilikuwa nafanya kazi, nafanya biashara zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nilihama kutoka kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa nafanya kazi vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Pamoja na familia yangu hii pamoja na mume wangu, hakuna aliyelazwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sote tu wazima. Pia na ndugu zangu wote ni wazima pande zote mbili.
Safi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, toka mwezi wa 6 baba alivyotamka ni mwezi wa kupata, namwona Mungu anasimama mbele yetu. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimepata nilivyokuwa nimeomba, nimeweza kuongeza nyumba nyingine, nimenunua pikipiki nyingine ya pili, nimeweza kufungia watu wawili ya biashara, pia na ya kutembelea ninayo.
Napata. Ewa. Safi.
Mungu namshukuru kwa hilo, na azidi kuniongezea zaidi ya hapo.
Na itakuwa kwa Bwana.
Ambayo ameyatenda. Tulikuwa na ujenzi Nyumbani kwangu namshukuru Mungu kwa hatua tuliyoipiga hadi kufikia, japokuwa haijaisha, lakini hatua nzuri ambayo tumefikia.
Safi.
Namshukuru Mungu pia kwa kupigania mume wangu juu ya kazi zake. Alikuwa anafanya kazi kule kisiwani, na pia alipokuwa anafanyia kazi sehemu ambapo ameweka kazi yake sio sehemu yake, ameweka kazi sehemu kwenye kiwanja ambacho amewekea kazi ni kiwanja cha baba yake. Lakini namshukuru Mungu, huu mwaka mume wangu amepata sehemu pa kuwekea kazi yake, amenunua kiwanja pa kuweka kazi na pia amenunua kiwanja cha kuanikia dagaa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Jamani, makofi.
Nyuma nilikuwa napitia wakati mgumu, lakini nilipojua hii madhabahu, lakini sasa hivi niko vizuri kiuchumi, nimepona magonjwa. Namshukuru Mungu, hata mume wangu amerudi kazini. Nimelima mashamba yangu ya mbaazi, wananipigia simu, mwaka huu wewe utafanikiwa, kama huwezi ukakosa milioni 5. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Safi sana.
Kwa majina naitwa Lezina Batulimi, mtoto wa mami yako.
Ah, kweli.
Namshukuru Mungu tangu mwanzo wa mwaka mpaka sasa mwisho wa mwaka tuko salama, mimi na familia yangu. Pia namshukuru Mungu kupitia maji ya urejesho alimponyesha baba yangu mdogo kifua kikuu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yeah.